Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady bwana, mrembo kutoka South Africa.
Kutoka Z, kutoka South. Mwanadada Z, umenichanganya, unajua kuna mtaga Z. Sasa na mimi ndio maana kutoka Z badala ya South. Okay. Tupo na Zari the Boss.
E bwana, tunafahamu kabisa bwana, tuko katika maandalizi, tuko katika mfungo.
Tupo kwenye mfungo. Sio maandalizi, tu mfungo kabisa ndugu yangu.
Tuko katika mfungo bwana.
Mfungo mwezi Ramadhani sasa hivi.
Bwana, unajua mimi nilikuwa nimesahau bwana.
Sio tu mfungo, sio umekula ndo maana.
Sema niko kwenye maandalizi tu.
Sisi ambao tumefunga tunakuwa tunajua kwamba leo ni chungu cha ngapi, leo ni unajua kuna watu ambao wamefunga kuanzia leo, kuna watu walifunga kuanzia jana, kwa hiyo wapo kwenye mfungo mpaka sasa hivi.
Eti umekula ndio maana. Kwa hiyo mimi tatizo ni kwamba nimekula ndio maana sina kumbukumbu.
Wewe yani una kumbukumbu, yani wenzako usikia kama tupo kwenye maandalizi, unaweza kurusha hata ngumi. Hata tuna njaa mpaka sisi jana tunaamini kwenye maandalizi. Kwa hiyo tupo kwenye mfungo mwezi Ramadhani na tunaendelea kusema Ramadhani Karim.
Na nili naona bwana watu wengi bwana wameweza kutakia pia mfungo mwema watu. Muona Mama Dangote pale,
Ya, watu tofauti tofauti.
kina Shamsa Ford, kina nani huyo? Jana tulimuona Hamisa Mobetto, tuliona Irene Uwoya.
Hamisa Mobetto, nani? Watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti bwana wameweza, kina Diamond ya kupitia ofisi yake kabisa amekaa atakia watu.
Ni mwa kina Diamond, kina Barnaba, kina
Richa Diamond bwana akakua bwana eti.
Ya, asili Diamond ni mtu mzima.
Unaona makiki makiki yale asivi hamna kabisa, yani yeye yuko busy.
Ya. Unajua kukua inategemea na unaishi na kina nani. Umezunguka na kina nani.
Umezungukwa na watu gani? Okay.
Kwa hiyo maana yake Diamond sasa hivi ni tofauti kabisa na yule Diamond ambaye tulikuwa tumeshamzoea miaka mitatu nyuma.
Yeah.
Kuanzia labda kuanzia 2019, 18, 17, yani toka 2020 ilivyokuwa Diamond kuko tofauti kabisa.
Akabadilika.
2021 kuko tofauti pia.
E bwana, Zari the Boss Lady bwana yeye ameweza kuposti picha hiyo ambayo unaiona hapo na kuja kuandika kwamba Ramadhani Karim na funga njema. Hapa naona comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Unajua Zari watu wengi hapa pia wanauliza sasa Zari yeye ni dini gani? Muislamu au Mkristo?
Au Mkristo.
Lakini Zari ni Mkristo, au sio? Kwa sasa hivi Zari ni Mkristo na yeye anakuwa anashiriki katika haya masuala kwa sababu kuna watoto pale pia wa Diamond ambao Diamond ni Muislamu.
Okay. Okay. Lakini pia yeye pia amezaliwa katika Uislamu.
Yeye pia akazaliwa katika Uislamu na alikuwa Mkristo na ishi kwenye makuzi yake mwenyewe sasa eti.
Okay, yeah. Baada ya kujitegemea, lakini yule mzee wake
Lakini anaitwa Zarina Hassan Muislamu. Na tuliona juu mwaka juzi alipoendaga kule kwao Uganda, alafu mzee wake yule akaonekana yuko kwenye kanzu kabisa kwa Muislamu, au sio?
Muislamu. Si mwaka juzi ile. Yeah. Yeye ni Muislamu katika makuzi yake.
Lakini katika makuzi yake ndo amebadilika kwa Mkristo.
Yeye akaja baada ya kuwa akabadilika baada ya kuwa kuna siku kwenye kuolewa pale kwa Ivan, kwa sababu tena alipokuwa na Mondi alikuwa Muislamu kwenye Uislamu.
Na hizo kwa Ivan eti alirudi Uislamu.
Baada ya kuachana na Mondi tukamwona mambo ya tena kwa hadi kanisani vitu kama hivyo.
Amerudi Ukristo, akaanza kuwapeleka kanisani wakina Tifa na nini, watu wakalalamika sana bwana.
Sure.
So Zari yeye ikifika Pasaka, Krismasi anasherehekea kwa sababu watoto wake pia wapo ambao ni wana imani ya dini ya Kikristo.
Yeye pote pote. Okay.
Kina Pinto, kina Rafaeli. Pinto jana ameahidiwa kununuliwa bonge la gari
Siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa itakapofika.
siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa itakapofika.
Okay.
So Zari na yeye anafunga kwa niaba ya kina Tifa. Kwa
Amefunga au tu sio kwamba anawatakia.
anaweza kafunga pia. Sio dhambi.
Sio kwamba hapo ni parefu.
Ha?
Kama yeye ni Mkristo afu tena afunge, kwa sababu yeye kama ni Mkristo manake alifunga Pasaka, ile Pasaka kwenye ile Kwaresima tunasema ile 40.
Anafunga kwa niaba ya wale watoto tu, hakuna shida. Kwani ni Mroma?
Kwani si Mkristo dhehebu gani?
Basi ndio sielewi, lakini huwezi ukasema yani Mkristo sio tu Mroma. Kuna Wasabato, kuna sijui Anglikana, kuna Waroma, kuna wanani.
Si ndio nasema ni dhehebu gani? Lakini okay.
Mimi Zari sielewi ni dhehebu gani.
Okay.
Kwa huwezi ukasema labda alifunga wakati wa Pasaka.
Kwa nini unamsemea atafunga mwezi Ramadhani?
Yani nimesemea hivyo kwa sababu ana watoto pale, so naye anaweza akasema bwana, ili hawa watoto wasihangaike. Na mimi nafunga nao pia.
Kwani watoto wale wanafunga?
Wakina Tifa nafunga anaweza.
Hawezi wale waweza kafunga wale. Wale Tifa angefunga, sidhani kwanza kama anaweza kafunga wale. Kwa sababu bado japokuwa kuna wale ambao wamelelewa katika dini wadogo hivyo, wakina Tifa ambao na miaka 5 anaweza kafunga, akajikaza akafunga, lakini kama ukiwa huwezi unaambiwa acha. Wewe mtoto huwezi acha kufunga. Lakini sidhani kama Tifa anaweza wakafunga.
Wanaweza, kwa nini wasiweze? Wanaweza lakini.
Yaani labda kama ungekuwa kuna, unajua wote wale wengine wote wakubwa wote waone wanakula, halafu Nillan eti kakaza kwa sababu mimi mshua ni Muislamu, mimi nafunga. Inakuwa ni changa, sidhani, lakini labda naweza, lakini sidhani kama unaona wenzako wanakula kwa sababu
Hamna wali pale.
wanani?
Hawezi yani kukula mbele yako tena, unajua tena ile aga pia ni makosa eh?
Yaani makosa kisheria, yaani kidini kwamba kafunga afu nakula mbele yake inakuwa sio poa.
Yani kidini kwamba wewe unajua mwenzako akafunga alafu wewe unaenda kutafuna chips mbele yake. Kwa maana yake hata wale wataenda kujificha wanapokuwa wanakula wanakuwa pembeni.
Ila mimi kwa asilimia kama 90 na kitu hivi naamini wale watoto hawajafunga.
Lakini Zari sasa anaweza akafunga nao.
Mimi nasema Zari kama tu kwa wishi Waislamu wote duniani mfungo mwema wa Ramadhani.
Na yeye yumo ndani. Na yeye yumo ndani.
Sijajua sasa kama kafunga, lakini unaweza tu kama mimi nilivyo wawishi, unaweza kuishi rafiki zangu Waislamu kwamba mfungo mwema wa Ramadhani, Allah awe na nyie katika kipindi cha mfungo, tukumbuke toba, tufanye leo mema kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani.
Eh?
Nikaishia hapo. Kwa mimi ukiangalia status zangu nasema huyu ni shehe huyu, kumbe hamna, nimewishi tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanye hiki na hiki. Lakini nimewawishi tu marafiki zangu.
Lakini unaweza ukaungana nao.
Ya, unaweza uka sasa kuna misingi, kuna vitu pia unatakiwa uwe Muislamu labda unatakiwa ufanye, sio kwamba unaweza kufunga kama unajishindisha njaa.
Sawa.
Kuna vitu vingine uvitendee haki, eh?
Eti unaweza kufunga?
Ukasema kama nimefunga kama unajishindisha njaa tu bure, kuna vitu ambavyo unaenda kinyume na dini ambayo inaelekeza ili uweze kufunga utakuwa umefanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Okay. Okay.
Unaona?
Okay. Zari baada ya kuwawishi watu, huyu hapa akaja akasema amen, kwa sababu kwamba Ramadhani Mubarak, kwa sababu kwamba Mama Nillan tunakupenda, kwa sababu kwamba Ramadhani Karim. Zari Boss Lady akaja akamwambia thank you baby. Mwingine anasema kwamba queen. Zari Boss Lady akaja akamwambia you are a king. Kwa sababu kwamba ueleweki, Krismasi unasherehekea, yani upo upo tu, sikuelewi. Zari Boss Lady akaja akamjibu ukijielewa inatosha.
Kwamba inatosha.
Ukijielewa wewe inatosha. Yasa kwamba blessed Ramadhani Maizari, kwa sababu kwamba may the Almighty Allah answer those prayers, amen. Kwa sababu kwamba Ramadhani Mubarak, send lot of love. Mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Mama Tiffah. Kwa sababu kwamba Ramadhani Karim. Kwa sababu kwamba kweli mnafunga? Kweli mnafunga? Huyu hapa akaja akasema kwamba sio kwa mikucha hizo na nywele hizo, sidhani kama atafunga huyo mdada. Huyu hapa anasema kwamba huwa anajiuliza na kukosa jibu, iweje Diamond aweze kuachana na mwanamke mrembo kama wewe na bado mna familia kubwa. Anasema kwamba na bado unajiheshimu kwa level hiyo, da aisee, nashindwa kuelewa. So huyu hapo yeye anamsifia Zari kwamba anaheshima na nini, lakini Diamond.
Shangaa. Alimwacha.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.